Ambia vizuri, wewe ni yule Jackson mmoja ninayemjua mvuvi ama ni mtu mwingine ninayemuona hapa?
Unajua yule ni mvuvi tu. Huwezi toa ule uvuvi ndani yake.
Lakini mambo na usinielewe.
Mimi siwezi kukuelewa. Wewe ndio hutaki kunielewa.
Kikweli kama si bidii yangu mimi wewe, saizi ungekuwa bado uko uvuvini huko baharini.
La pili, hata ukamvisha nguo gani, uvuvi bado ni mvuvi. Akili yake bado ni ya kiuvuvi.
Yaani niache wazungu watu na pesa zao nije nifuatane na maskini kama wewe tena nimtie mimba.
Wewe ndo mwanaume unatakiwa usimame kama mwanaume katika nyumba yako, lakini ukakaa vile ni wapelekwa tu, upelekwe huku ulegeshwe huko.
Yaani mwenye mimba alikataa, babako ndiye ataka kukubali.
Hapo kwa kadi ya biashara kumwachia, hapo umejiweka kwenye mtego wewe mwenyewe.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mina hisi.
Vipi ndugu yangu? Mbona nikawa na mawazo sana?
Ni kuhusu Subira.
Subira? Subira na nini?
Amekuja mpaka pale kazini.
Ah, kazini kwako pale.
Hapo dukani.
Amepajuaje hapa?
Sijui. Siwezi jua.
Nani kamwelekeza pale?
Sasa huo ndio wasiwasi wangu na maswali ambayo najiuliza.
Si bure. Halafu ikawaje sasa?
Mimi sijui. Yaani alikuja tu yeye. Akija kiulizia ulizia friji, kiangalia angalia pale vitu. Lakini mimi sikuwa na muda mzuri wa kuongea naye. Alafu isitoshe, kuja pale ni kazini pale.
Ndio.
Alafu Abigail angekuwa pale, ingekuwaje?
Hata nilikuwa nataka kuuliza hivyo sasa.
Wewe ungekuwa na shida hapo.
Hapo pangekuwa na shida. Pangechimbika ndugu yangu.
Saa nyingine mambo mimi sijui yani imetokea namna gani. Siwezi nikaeleza.
Ah. Kwa hivyo mnasema hamkuongea zaidi mambo na
Zaidi hatukuongea chochote zaidi. Kwa sababu mimi pia nilikuwa na wania na wasiwasi pale. Shauri. Lakini mimi nilimwachia kadi yangu mimi ya biashara. Kama ana chochote atanipigia.
ndugu yangu mimi hapo kwa kadi ya biashara kumwachia, hapo umejiweka kwenye mtego wewe mwenyewe haswa.
Sasa ningefanyaje? Ningefanyaje mimi?
Yule Subira ninavyomjua mimi, yule Subira tabia yake bado iko pale pale. Unakumbuka vile alikuwa anakutenda wakati ulikuwa na pesa? Wakati tulikuwa tunasota, unakumbuka tabia yake ile? Mara yukwambia yotoka sijui anatafuta pesa, wewe huku wabaki na mtoto ukilia pale. Ndugu yangu hapo umeharibu. Sasa saizi atajivalisha valisha kwako, atavalile ile ngozi ya kondoo ile ya mapenzi sasa. Audaisha ya kupenda, kutumia hivyo hivyo. Kikinuka kwako ashajitoa.
Sasa mimi ningefanyaje?
Ah, dogo Sparo, njoo njoo, hata usikimbie, njoo. Ah, njoo hata usikimbie. Hata sina neno mimi, njoo tu. Roho safi kabisa. Ah, hata usiwe na wasiwasi. Njoo, roho safi kabisa. Hata usiwe na wasiwasi kabisa. Wacha wasiwasi kabisa. Yale niliyamaliza.
Yale mambo madogo si tumalize.
Kabisa, mimi nakwambia nini, hata wewe wacha wasiwasi kabisa.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Mzee uko sure?
Ushanielewa kabisa.
Ah, mzee una kisu wewe.
Hata huu ni mchongo mwingine tofauti kabisa dogo, mimi nakupa. Hata usiwe na wasiwasi.
Ah, mzee kutoa hiyo miwani nikuangalie macho naweza jua.
Ndio nakwambia nini? Roho yangu safi kabisa.
Kweli kabisa.
Clean kabisa.
Haya, mchongo gani sasa?
Wajua wewe tulia, mimi nitakupa mchongo. Wajua wewe ndio habari kauzwa hapa mtaani. Ushanielewa? Wengi wanakuita wewe ndio gazeti la mtaani.
Mzee unakosea, sema best reporter.
Best reporter.
Yeah, good. Ndio maana pia wewe nilifanya investigation.
Asante, very good. Kabisa. Haya yale tuliyamaliza. Sasa bwana,
Hivyo.
mimi niko na mchongo mwingine.
Lete kazi, lete kazi mzee.
Ushanielewa bwana?
Tulizaliwa kufanya hivyo vitu bwana.
Alafu wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitakulinda vizuri kabisa.
Basi mzee.
Umeelewa? Sasa we tulia kwa makini nikupatie mchongo.
Napenda deal kama hizo.
Kuna uba mdogo anaitwa American Boy, ushawahi kumjua huyo? Madola jina lake.
Ah, yule mwenye jibaiki kama mbe mtu amesarenda hivi. Sila hiyo namjua huyo dogo wa kufeki, namjua vizuri sana huyo.
Kabisa. Sasa yule bwana, mimi nitakuwa nifanyie uchunguzi kwa makini na utaratibu kabisa. Tena nataka kwa makini.
Mzee swa. Aha.
Nisikize kwanza.
Akusikiza vizuri mzee wangu.
Kwa makini nataka unifanyie uchunguzi. Ushanielewa?
Amefanyaje?
Tulia.
Ama wamshuku na nini?
Usiwe na haraka, usiwe na haraka, tulia. Si nimekuambia utulie?
Unajua mzee, kazi ikija ni sehemu haraka.
Nataka sawa sawa. Nataka unifanyie uchunguzi kwa makini, ujue mahali anapoishi yule kijana.
Damu achemka. Hilo tu. Hilo tu.
Basi.
Mzee basi kazi nyepesi. Mimi nilikuwa nafikiri mzee basi hiyo nipe siku ngapi?
Umeelewa?
Niambie. Ah, mzee nipe siku kama 3 hivi.
Tatu zitakuwa
Namjua baba mdogo wa kufeki.
hata nakupa hata wiki.
Na
Bora unichunguzie tu na asijue tafadhali.
najua vipi mzee wakati
Nataka kufanya haya mambo kwa makini, kimya kimya, mimi mwenyewe kabisa.
mzee niaminie. I'm the CID, I'm the CIA, I'm the FBI in this village.
Sasa ndio maana nikakuita.
Wewe tayarisha down payment.
Wewe hata hilo angalia. Sparrow, usiwe na shida na hilo.
Na kiwe kitu kizuri mzee.
Usiwe na shida, mimi ndo nimekwambia.
Sivyo wanijua mimi Sparrow.
Muhimu sana kwangu.
Cha kugeukia mwenyewe. Hai.
Dogo. Shika.
Sasa ni kama vile nilivyokuambia.
No. Okay boss.
Ikifika saa 3 asubuhi wana chakula chao hao.
Ndio. Hawa saa 3 eh?
Saa 3 asubuhi wana chakula chao.
Okay. Ehe.
Ikifika pia lunch time unawaangalia.
Yeah. Okay, sawa.
Na hata jioni pia tayarisha chakula chao on time.
Yeah. Ni sawa. Ni sawa mnene.
Si ati mambo ya kwamba wao wanalia hapa, watu wanakula huko.
Oh, wanakula kama binadamu. Okay.
Wewe usijali.
Ni sawa.
Alafu sasa hapa ndio kuna kazi.
Yeah.
Sasa ona hizi ndizi hizi.
Naam. Yeah.
Hii migomba hii na hii passions hizi.
Ehe. Yeah.
Ha? Haya ni matunda haya.
Ehe. Okay.
Yote haya.
Yeah.
Ile mipapayo.
Ehe.
Nataka hii uimwage maji sana.
Usijali mnene, hapa nitamwagilia maji. We mwenyewe utaona within one week.
Umesema wewe ni kushi?
Mimi ni Kush, naitwa Kush Abakuria.
Ah, sawa.
Eh.
Kazi hapa ifanywe kushi hapa.
Ni sawa mnene. Ni sawa mnene.
Taka tule matunda hapa, sawa sawa hapa.
Yeah.
Mvua vile imekatika. Si unaona vile ambavyo iko.
Eh.
Ilikuwa imenawiri hii miti.
Naona okay. Naona ni kama jua imepiga sana. Okay.
Alafu bado kazi ipo.
Eh.
Kushi utafanya kazi.
Nimekuja hapa kufanya kazi mnene.
Na sasa hivi ulivyo wewe, hii kazi kweli utaweza?
Eh. Do kama ke, usijali mnene, usijali. Hii ni jezi tu nilikuwa nimepiga leo nikikuja kwa sababu lakini usijali.
Sasa mimi bora nione kazi imefanywa. Haya, tukienda pande ile nyingine kule kuna gate.
Naam. Okay. Eh.
Ukisikia huko mtu amegonga, ndio uende uangalie ni nani huko.
Yeah. Sawa, sawa mnene. Ni sawa mnene.
Na ueleze watu ndani, hata kama mimi siko, mama yuko ndani, yani yuko ndani, ueleze huko.
Yeah. Yeah. Ni sawa mnene.
Sitaki wageni wangu waje hapa anze kupata shida hapa.
Ni sawa mnene.
Yale maua, Uangalie vizuri ile.
Yeah. Eh. Ni sawa.
Kate kate, ufanye trimming vizuri ya maua nini?
Hiyo usijali.
Na usafi hapa uweke vizuri, si mambo ya wageni wamekuja hapa mahali hapa ni pachafu hapa.
Ni sawa mnene. Nitatengeneza hapa mahali we mwenyewe utapenda.
Ufanye kazi bwana kwa bidii.
Sawa.
Mimi nataka ufanye kazi hata mama pia pendezee na wewe kama wewe ni mtu wa bidii.
Ni sawa.
Si ati umekuja hapa kuja kula tu hapa.
Ni sawa mnene. Ni sawa mnene.
Sawa?
Sawa.
Haya. Hata unaweza angalia sasa utaanza na gani hapa.
Washa niangalie nitaanzia wapi.
Sawa, push. Fanya kazi bwana.
Washa ni charge kwanza, alafu nimshapie huyu mnene hii kazi. Yeye mwenyewe atapendelea.
Unywi maji yakapita, nikiguna shafika, jina gani hujaniita baby? Nikilala naota kama unaniita, navuta shuka, nafumba macho, naona napumbazika, unishikapo ndipo hapo nafarijika. Jack huyu atanitambua, lazima nimpate. Yaani mimi namtaka Jack. Jack lazima awe wangu, siwezi mwacha. Yaani Jack atanijua huyo. Hey, najipiga makeup mpaka akiniona hivi ashtuke azimie, si yule Subira ya kawaida. Mimi ndo mtoto wa mjini bwana. Hata kuniambia Jack akiangalia mtoto nilivyobomba hivi ataniacha kweli? Anaweza nikimbia. Sasa sioni. Jack lazima awe wangu. Subira. Hebu jiangalie ulivyo mrembo. Umependeza, umedamshi. Hata kuniambia Jack akikuona wewe hawezi shtuka. Uongo. Jack lazima atakuwa wangu. Haya, imetosha. Baby Jack, I'm coming. Yaani nakuja sasa. Hello.
Igwitaga mairaba okedoanie riu kuma kwi Ngai na sweetheart nĩũria kĩ. Ndĩgwitaga mairaba kĩndoanie riu kuma kwĩ Ngai na sweetheart nĩũria kĩ.
Ala, Kush.
Naam madam.
Mambo?
Poa sana madam.
Nakusikia nikiwa ndani nashangaa, kazi gani imechangamkiwa hivyo?
Lazima tupambane madam.
Lazima watu wapambane.
Lazima tupambane.
Lakini tuko smart hivi Kush. Hii kazi itafanyika?
I believe in kuwa smart in everything that tunafanya. Unajua hata kuna makanga unaweza kupata amevaa suti. Na yeye ni makanga anashutuaga watu huko kwa stage.
Ni kweli Kush, ni kweli.
Ndio madam, ndio madam.
Ni sawa, haina neno. Wewe endelea na kazi yako.
Ni sawa madam.
Acha mimi nifike kazini kidogo.
Oh, ni kutoka unatoka?
Ndo natoka hivi.
Ni sawa madam.
I hope kazi itafanyika tu vizuri.
Kazi usijali madam, hapa ndio kwao eh. Mimi ndio Mankush mwenyewe.
Ni sawa Mankush, haina neno.
Sawa. Sawa madam.
Acha mimi nielekee kazini.
Wacha nikufungulie gate.
Ay, ni sawa Kush. Asante sana.
Sawa madam.
Asante.
Sawa madam.
Ushinde salama.
Sawa madam.
Jackson. Jackson mpenzi wangu.
Jackson mpenzi wako. Hmm?
Hivyo unajua kuwa nakupenda sana Jackson.
Ah, hebu subira, simama hapo.
Jackson.
Ah, hebu simama hapo bwana. Subira.
Jackson. Acha hizo na.
Wewe Subira, lakini mbona uko hivi wewe? Wewe huoni kama hapa ni kazini?
Najua ni kazini lakini nimekuja kwa ajili ya penzi langu kwako.
Ah, sikiza.
Mambo ya mapenzi kuna mahali tunaweza onana, si hapa kazini. Hebu ngoja subira, tutakosana.
Tulia basi. Sawa basi, wacha nikuhug kidogo.
Haki ya nini wewe kazini wewe?
Nimekutamani.
Mbona kama shetani wewe? Kazini haki. Toka toka toka. Hebu subira, subira, subira.
Jackson, unajua fika kuwa nakupenda.
Jack? Kuna nini hapa inaendelea?
Huyu ni customer. Sasa amekuja hapa kama kuna kitu ilikuwa inamsumbua kama kisunzi, ndio nilikuwa namsaidia.
Okay. Na saizi anaendeleaje?
Kidogo ameweza kusimama hata peke yake. Yuko sawa?
Ameweza kusaidika eh?
Sawa.
Aya, sawa, mimi nitakuwa ofisini eh?
Ah.
Jackson, kwani kuna nini?
Hebu subira. Lakini mbona uko hivi wewe?
Ah, tulia bana.
Hebu acha mchezo wako, sikiza. Kuwa na heshima kwenye kazi za wenyewe. Toka toka. Toka. Kuna wewe sikiza.
Sasa mimi si nimekuja kukuona wewe, kwani shida iko wapi?
Kuna mahali pa kuonana lakini si hapa. Wewe unataka kuniharibia kazi nini wewe? Toka toka toka.
Mahali gani pa kuonana isipokuwa hapa?
Hebu sikiza, kwani umekuwa kupe wewe? Toka.
Wewe unajua fika kuwa wewe ni mume wangu na mimi nina haki kukufuata kokote huko.
Hebu shh. Una akili wewe?
Kwani shida iko wapi?
Wait.
Wewe si ni mume wangu?
Hebu nisikize, sikiza. Wewe una tabia akili wewe? Toka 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 toka.
Basi acha nikwambie, mimi kama hautanitafuta kwa wakati ufaao, hapa hapa ndo nitakuwa nakufuata.
Hebu pole pole.
Sitaki kujua itakuharibia kazi, itakuharibia sijui nini. I don't care.
Wacha wazimu wako Subira.
Nikija naja kwa mume wangu.
Wacha wazimu wako. Toka toka.
Kwani waficha nini?
Mbona utumia akili wewe? Hebu toka.
Kwani nani asijua kama wewe? Oh, Jackson.
Nyenye hata uangalie uonge wapi? Hapa ni kazini bwana, toka uende zako.
Jackson, kwani wanifukuza?
Sikufukuzi wewe, toka toka. Haya sasa, sawa sawa, sikufukuzi.
Hapana.
Haya toka.
Ehe.
Toka.
Like, si mimi si wanipenda Jackson.
Nakupenda nini wewe hapa kama hapa toka bwana, Subira bwana.
Kwani wanifukuza Jackson?
Mimi sikufukuzi. Toka toka toka.
Lakini ujue wewe, mimi nitakuja hapa. Mimi nakwambia mimi nitakuja wakati wowote ule.
Twende.
Kama ukijua mimi na wewe hatujaachana. Mimi bado ni mke wako.
Sawa.
Jackson, mimi ndo Subira, yule Subira wako.
Subira, nenda, nimesikia.
Basi wacha nikwambie, mimi na wewe hatukuwa na mkataba wa kuachana.
Toka. Hebu njoo hapa, kelele za nini wewe?
Ni mimi na wewe mpaka kifo Jackson.
Hebu nisikize.
Wewe ni mume wangu na itabaki kuwa hivyo mpaka milele.
Nisikize Subira. Sawa, mimi sijakataa lakini nisikize Subira. Hapa ni kazini bwana. Lazima uwe na heshima. Umesikia?
Heshima ya kitu gani? Kuna makosa gani mimi kuja kwa mume wangu ana duka kubwa kama hili kuja kujishebedua, kuna shida gani?
Lakini mbona wewe usikiwe ni mtu? Nisikize basi. Sawa, hiyo ni yako jiwekee Subira. Subira nisikize, hiyo ni yako jiwekee, sikiza. Wewe una namba yangu utanipigia. Nenda. Kuna mahali pa kuonana lakini si hapa kazini bwana.
Sawa, na kama umeamua utaonana na mimi, ni uonane na mimi haraka iwezekanavyo, na kama hautofanya hivyo, na kama leo hautakuja hapa, ndio nitakufuata na you will test the wrath of my test.
Sawa, wewe nenda. Subira sikiza.
Unanijua vizuri, mimi ndo Subira Jackson, nitakuja.
Nenda, nimesikia. Sawa, nenda. Sasa nenda bwana.
Naenda, lakini ujue nitakuja hapo Jackson, na nitarudi.
We nenda, tutaonana bwana.
Ah, oye American Kid.
Ah, niambie mwanangu.
Mimi ndo nafika ndo tukatoka mtu wangu.
Ah, wewe nakutafuta toka juzi sikuoni mwanangu.
Ah, siko area mwanangu.
Ah, fresh mwanangu.
Unaambiaje?
Niko na bonge la story.
Ah, story gani mwanangu?
Hebu mketi nikuelezee mwanangu, ji story la ni stress kweli.
Nipatie mchongo mzee.
Unajua bana ni nini?
Ah.
Ile kutembea tembea mtaani. Sasa mwenyewe unajua stati tabia zangu.
Mimi sina kupata wewe mtoto mtakataji yani.
Sasa basi mtoto fulani mwanangu wa mzee fulani mazee nikamtia goli. Basi ikawa noma. Akaja kunielezea mazee story, mimi hata ikabidi nirukie story maana yake hata sijui nimuelezee nini. Sio mwenyewe unajua maisha yangu ndo haya, kule na fake tu, sina kitu.
Wewe cheki. Mimi nakupatia tu mchongo mzee. Wewe mtoto shamjaza boli, si ndio? Kama mjaza boli shida iko wapi?
Mimi mwenyewe hata sijui nala nini mwenyewe, siona shida yenyewe ilivyo hapa ndani.
Blanda mtu wangu wa telema wewe. Injo wadunga pamba lakini hali yako ni sujikubali kimaisha bro.
Sasa naishije naye yule mwana? Mimi sina hela.
Ah.
Naishije naye?
Kimeingia mchanga brother, fanya kitakachokuwa tayari. Hiyo kama ishakuwa ishakuwa, ina reverse.
Sasa
Oh, Umeingia cha kike wallahi.
Si cha kike lakini cheki. Stress iliyoko sasa hata huko home nikijulikana sana nimeleta mtoto mwenyewe hapa nifanye ni kama lift tu hapa hapa mimi sijua mimi si wa huku.
Sasa niambie tunafanyaje?
Ha?
Tunafanyaje?
Sasa wewe ndio nimekuita kama advice mwanangu, ni kama nikuhepa nije area yako nini hapa manake no.
Kama uko tayari toe.
Unajua mtu ambaye aweza kutoa nini?
Kitu kiko elfu
What's up my man? What's up my nigga?
What's up nini baba?
Tulia hapo. Kuja hapa shenzi.
Keshi hapo. Kaa hapo.
Unakwenda
Kabla mzee hujamgusa nataka nikupe sifa za huyu kijana.
Huyu ndio bwanako kaa.
Nataka nikupe sifa za huyu kijana. Unaona huyu kijana? Si msichana wa kwanza.
Kaa hapa kwa bwanako. Shenzi, kaa hapa.
Tulia, katabia kako kakuambukiza mimba wasichana wa watu leo ndio mwisho. Mzee nilikwambia data zangu asidanganye. Data zangu asidanganye. Mimi ndo Sparrow.
Si nilikukanya wewe? Nakuuliza, tulia, si nilikukanya wewe?
Mkate blow mzee.
Si ulikuwa unataka bibi?
Wewe mzee mtoto
wako ulikuwa unataka bibi nakuuliza. Ah, si ulikuwa unataka bibi?
Nini nao?
Ndio nakwambiaje? Hii ndio hapa ndani ni nini?
Wewe ndio
Si bibi yako. Nani muhusika?
Msichana muulize.
Ndio nakuona nimuulize nini? Wewe nimuulize nini?
Muulize vizuri msichana wako.
Nimuulize nini?
Mzee ana bouncer.
Tulia.
Ana bouncer mzee.
Muulize nini?
Ana bouncer.
Ngoja, wewe muulize nini? Wasema nimuulize nini?
Tabia zake huyo msichana baba.
Unachezea
Tabia zake.
Unachezea?
Mzee utamuua.
Shenzi.
Mzee utamuua mzee.
Wewe unamtilia kitumbua changu mchanga wewe.
Nenda na
Mzee utamuua mzee. Itakuwa mada kesi.
Nakwambia tulia.
Mzee itakuwa mada.
Wewe tulia.
Ngoja mzee.
Wewe nitakupiga na wewe pia.
Sikutafuta ripoti uje uue.
Nakwambia nitakupiga.
Sikutafuta ripoti uje uue mzee.
Ah,
Nilikuwa na
Silikwambia.
Pole pole.
Silikwambia mimi lakini hukusikia.
Utamuua mzee.
Basi.
Atakuripoti huyo, atakuripoti kwa bibi huyo ni Mwamerika mzee.
Sikiza wewe. Hapa ndio ushafika kwako, umesikia? Tena nikikuona kule, umesikia? Nitakuchinja wewe. Nakwambia nitakuchinja wewe.
Wewe naye angalia watu wako kuambukiza mimba. Mtu mwenyewe ana cheni nyingi kama ni cross breed ya bulldog na nini na mdoe. Twende zetu mzee. Mwacha utaua hicho kiumbe cha ndani mzee.
Mbavu.
Mimi sitaki kesi nyingi.
Mtoto analala kichwa.
Mwache. Ushampa mtu.
Tena wewe nisikuone nyumbani wewe.
Haya 2 in 1. Ingia ndani 2 in 1.
American Kid.
Huyu mtoto.
Sasa mtoto mpaka mtoto wako.
Mpira kuniua.
Mimi siko na hela zangu.
Oh, siko nani buda?
Mimi plan nimekupatia tayari.
Sikiza basi sasa mbona sasa.
Ah, yule mzee nimemuona Simu bro.
Umeona zile nuksi mwanangu. Ah?
Simu. Simu.
Nikuulize Subira, Ile friji ni vipi?
Naam.
Umefikia wapi?
Kusema ukweli nilienda nikalipata friji zuri kama nini, lakini cha kushangaza sasa nilimpata Jack pale. Alafu cha zaidi, yani Jack ametakata, si yule Jack unayemjua yule mvuvi.
Jack.
Jack. Na hata hivi ninavyokuambia, unavyoniona hivi leo hii nimetoka hapa, nimetoka kuangalia, yani nithibitishe, je, huyu ni yule Jack ninayemjua mimi ama ilikuwa ni macho yangu ananitatiza?
Ehe, sasa nikuulize, ulimuona ikoje?
Jack ametakata dadangu. Jack ameng'ara, amedamsh.
Sema mwenyewe.
Lakini cha kushangaza, anifukuza.
Tena
Jack amenifukuza kaa umbwa kama vile anijui. Toka toka, Subira toka.
Haya. Sababu?
Ajuaje?
Toba. Jack unimjua?
Jackie huyu mmoja yule mvuvi.
Kwani mimi naweza kukuongopea?
Ai, subira.
Jack saizi ukimuona si yule unayemfikiria, utamsahau hata kwa macho.
Lakini kuulize, wamuonaje hapa?
Na anakaa na pesa.
Zipo?
Maanake nikiangalia kulingana na mavazi yake na anavyojiweka, hakai mtu mdogo.
Kwa hiyo nataka jibu tu, zipo?
Kisema ukweli hapo siwezi jua.
Sasa fanya hivi. Wasikia? Waambiwa simba mwenda pole ndiye mla nyama. Usiwe na haraka, usiwe na pupa, nenda pole pole. Nataka uende chini ya maji. Tule zile pesa. Kwanza mimi nilikuwa nataka hiyo friji haraka sana juu ndani ya nyumba hakuna friji, watu wananulizia madongo, wananulizia barafu. Na ngoja friji hakuna. Ha? Nyemelea chini ya maji dadangu, nataka pesa.
Dadangu, wala tusijali. Mimi ndo Subira.
Nakuelewa.
Na Subira hakuna kinachomshinda chini ya hili jua. Hasa kwa Jack. Jack nimemweka hapa. Nitakalosema mimi kwake sawile atalifanya tu.
Au sio?
Kwa hivyo cha kwanza cha kufanya nitamchunguza nijue kama kweli mali za kwake ama ni za nani.
Haya basi taratibu.
Na mimi wacha nikupashe dadangu, sitaki kujua ni zake ama za jirani yake. Bora Jack yuko pale yahusika. Hata hilo fridge nitalichukua la bure.
Asante.
Mimi nakwambia sitaki kujua atafilisika, atakopa mkopo, atashikwa afungwe jela.
Hayo ni yake.
I don't care.
Sisi shida yetu ni nini?
Mimi ndo Subira mama.
Pesa. Sasa nakuelewa.
Wesikia? Mimi ndio Subira bwana. Mimi ni gwiji. Ha? Mimi ni simba jike. Lioness, eh? Ukisikia Subira jua ni dadako peke yake, mwingine duplicate.
Naelewa dadangu.
Na kwa taarifa yako dada, yule Jackson yule, Na ako kamwili mwili kake kale ajifanya mtoto kudamshi damshi. Hapa atalalia.
Kenyeka na kakaoga kaoga.
Usijali.
Ekelea hapa dadangu.
Usijali dadangu, niachie mwenyewe. Najua kumlambisha sukari na asali. Ha? Basi ni mroge wa nini na mwenyewe ashanogewa.
Sugar sukari. Ampatia.
Halo. Ziwa hilo.
Mwendazimu wewe.
Na bado.
Sawa dadangu, nakuaminia. Mi bora pesa. Mimi haja yangu ni pesa. Sitaki story nyingi. Pesa zije hapa. Upo?
Ukitaka kujua kulichuna buzi, utajua kulishika mkia. Upo?
Hata tukienda kushika bora mpate pesa.
Halo.
Pesa.
Sijali.
Wewe vipi wewe?
Mimi ndo mtoto wa mjini mbona?
Sawa.
Mimi ndo Subira mama.
Jack, mbona unakaa na mawazo mengi hivi?
Mimi siko sawa.
Shida nini tena?
Najisikia kama mgonjwa mgonjwa hivi. Hata sijui nieleze nini vile nasikia.
Sweetheart, kula hutaki kula. Yaani mambo tu naona yanabadilika badilika. Wajua mtu akiwa mgonjwa utaona dalili za kuwa mgonjwa. Lakini hizi zako, hii si ugonjwa. Hii ni stress inakusumbua. Ni stress ya nini tena sweetheart?
Mambo ni mengi. Acha tu.
Mengi. Yepi hayo?
Kuna mawazo ya kibiashara nilikuwa nafikiria. Lakini wacha kwanza niyamalizie kuyatengeneza alafu nitakwambia. Sio upesi kukwambia hivyo.
Basi hapo umeongea hapo. Kama ni mawazo ya kibiashara, wewe si unajua mambo yetu hayo.
Sasa umeridhika?
Nimeridhika sasa. Lakini upunguze. Hata kama ni biashara. Ah, sweetheart nawe.
Ubaya wako una wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi asije nikaibiwa.
Yeah.
Basi mi natoka kidogo. Nifike town alafu I'll be back. I wanna pick a few things then I'm coming back. Yeah.
Mara nyingi ukiwa smart hivi mimi utafuatana na wewe.
Ah.
Haya, na mtoto naye ameamka?
Usiwe na wasiwasi, amelala bado. Wajua nimemwambia Liz aweze kumwangalia cause sitaweza kukaa sana. Yeah.
Haya, sawa.
Okay, poa.
Haya, take care.
Okay, you too. I'll be back soon.
Haya.
Bye.
Cheki, msa wewe. Shika njia uende bana. Bora mimi sitaki kuishi na mtu hapa ndani. Sio mwenyewe uona shida iliyopo hapa. Ah, madola nini bana? Wewe una dola humu ndani, una dola? Wewe una madola humu ndani? Sikiza bana, wewe una madola hapa ndani.
Lakini
Sikiza, si utulie. Wewe mbona ng'ang'ania kuketi na mimi? Wewe ng'ang'ania nini sasa? Hii hali yenyewe sio iona ni shida.
sasa mimi nitaenda wapi?
Ah, wewe hata usini tulia bana, acha kunishika nisikupate hapa nifunga na utafuta mahali kwa kwenda. Kwani wewe ung'ang'ania kama umeona nini cha maana?
Lakini
Tulia bana, usinitatize. Na ninaondoka. Tulia bana. Wewe vipi wewe? Mbona unapenda kung'ang'ana ng'ang'ana?
sasa unaniacha na nani?
Twende kwa babako mwanzo jana nisikupate hapo. Wewe mamako ulelea katafute mazishi huko ulie, acha kunifatafata tu hapa.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe mwanzo ni mtu mzima, nikupeleke wapi? Nisije kukupata hapo wewe. Ikija kukupata hapo nalipiza vile ambavyo mlinifanyia jana nyinyi. Wajinga.
Hai, mambo Chacha.
Poa.
Oh, samahani kwa kuwakatisha kazi, lakini nilikuwa nina shida kidogo. Nilikuwa naomba nikuulize, huyu dada huwa namuona hapa ndani saa zingine mfupi hivi mweupe mweupe, ndio nani hasa?
Ah, ni wife wa boss.
Ha?
Wife wa bosi wetu.
Unamaanisha nini? Wife wa bosi kivipi? Bosi huyu Jackson ama mwingine?
Eh, huyo. Lakini sasa si wajua sasa ni saa ya kazi.
Okay, haina shida. Nenda tu.
Mjomba, mimi nina matatizo.
Matatizo? Jomba, nielezee. Nielezee Jomba, usiniogope.
Mimi baba amenifukuza nyumbani.
Ati?
Baba amenifukuza nyumbani.
Shemegi yangu amekufukuza nyumbani?
Ndiyo.
Haya, kwa nini mwanangu? Hey, mwanisikitisha. Eh? Umetenda nini? Shakumuudhi mpaka akufukuze? Msichana ni kufukuzwa nyumbani kweli? Kuwa wazi, kuwa wazi. Kuwa wazi tafadhali, nitakusaidia mwanangu. Nitakusaidia. Kuwa wazi, usiniogope. Mi jomba lako. Usiniogope tafadhali.
Mjomba,
Nielezee mwanangu, nielezee.
Mi ni mjamzito.
Mjamzito? Ehe.
Sasa ndivyo baba alivyojua sasa akanipeleka kwa ule kijana.
Ehe.
Tulipofika pale sasa baba akaniacha pale. Alafu kijana sasa leo asubuhi ameondoka, akasema asinikute pale kwake na mimi sina mahali pa kwenda.
Baba akakupeleka kwa kijana aliyekupa ujauzito. Babako mzazi. Uike. Akakupeleka alafu kijana akakufukuza.
Akaniambia niondoke, akafunga nyumba yake, alafu akasema asinikute pale. Sasa mimi sijui atanifanyia nini mjomba wangu.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka. Siwe unaanza. Sawa? Usiwe na shaka mwanangu, eh? Usiwe na shaka kabisa. Hapa vile pale umekimbilia mahali pa sawa. Sawa, eh?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi kabisa, hata moyo wako utulie kabisa. Hapo umefika, hakuna shida. Sawa?
Sawa.
Nitamwona dadangu ambaye ni mamako, nitazungumza na shemegi yangu, sawa eh?
Sawa.
Si babako ni shemegi yangu.
Ndio.
Usiwe na shaka, eh? Tulia kabisa, tuliza moyo kabisa. Sawa? Na sitaki kuona ukilia tena. Sawa?
Sawa.
Sitaki kuona ukilia tena. Usiwe na shaka kabisa. Hapo umefika, hakuna maneno. Sawa?
Sawa.
Farida! Farida!
Naam baba.
Haya, kidogo. Dadako huyu.
Naam baba.
Karibu karibu sana. Rita amekuja, mkaribishe nyumbani, aanze kumpeleke sebuleni, akatulie, alafu sawa.
Sawa baba.
Si dadako? Si wamfahamu? Na umfanya furahi, umfanya furahi.
Ninamfahamu baba. Sawa baba.
Sawa?
Rita.
Rita. Feel free. Jisikie nyumbani.
Karibu ndani.
Hey. Sijui nitafanya nini. Huyu dadangu. Hey, hey. Ama shaka. Ama shaka. Hivi sasa ni mtoto. Mzee naye hivyo. Ui.
Kati ya kila mapambano huwa kuna mshindi na anayeshindwa. Lakini kati ya huku kushindwa, mimi subira sipo. Sipo kabisa. Na huku kuumizwa, siwezi kubali Jack aumizwe. Maana namhitaji Jack sana. Jack ni muhimu sana kwangu. Hapo kwa kuumizwa hayupo. Uongo. Haitawezekana. Lazima nipambane.
Nimekusikia ukijiongelesha, kwani unaongea na nani hapa?
Hamna, siongei na mtu.
Hapana. Mimi nimekusikia kabisa ukiongea hapa. Ulikuwa unaongea na nani?
Hakuna shida yoyote. Wala usijali.
Uko sawa kweli?
Nimeamua.
Nini?
Hata usijali.
Unamaanisha?
Mambo tu ya kawaida, usijali.
Haya. Siseme kitu mimi. Sitaki baadaye nje nisikie dada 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 dada. Shauri yako. Tena kuuliza hapo nakata kuniambia. Haya.
Wewe hata usijali, hakuna chochote kibaya kitatokea.
Nimekwambia ni sawa. Ngoja mwisho wa neno.
Twende.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa hey, ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa hey, ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni